Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Yes. Leo mimi nitakwenda kuzungumzia kitu kimoja, pengine labda kimeshawahi kuzungumziwa au hakijawahi kuzungumziwa na watu, pengine labda hawajakiona kwa sababu hawajakitizama kwa jicho la tatu. Moja kwa moja mimi leo nitakwenda kuzungumzia tamthilia ya Ottoman, tamthilia ambayo inarushwa na Azam Media kupitia Channel 2. Kabla ya kwenda mbali, napenda kuilaumu kwanza Azam Media kwa sababu hawa ndio washikadau na ndio wanaorusha hii tamthilia ya Ottoman. Na ninaamini kwamba Azam wapo watu ambao wanashughulikia maudhui, wapo watu ambao wanaangalia kazi kabla hazijarushwa zina mlengo gani. Lakini pia lawama zangu napenda kuitupia Bodi ya Filamu Tanzania, kwa sababu hawa wana kitengo ambacho kinashughulika kupitia kazi za sanaa, lakini pia kukagua kazi za sanaa kabla hazijarushwa. Kwa nini Bodi ya Filamu? Nitakwenda kutaja miongoni mwa kazi ambazo wanazisimamia. Miongoni mwa kazi zinazofanywa na Bodi ya Filamu ni pamoja na kuishauri serikali kuhusu masuala ya filamu na michezo ya kuigiza nchini. Lakini pili ambayo inaendana sana na hiki ambacho nakwenda kukizungumzia ni kuhakiki picha mjongeo au picha zinazotembea au video na michezo ya kuigiza yote, kupanga madaraja na kutoa vibali. Nina wasiwasi kwamba hii tamthilia ya Ottoman itakuwa haijapitiwa na Bodi ya Filamu. Siwezi kuiacha wizara kwa sababu huyu ndio msimamizi mkuu wa kazi zote za sanaa. Na huyu ndio anayeendesha masuala yote ya kisekta, lakini pia ana sera. Kwa mfano, kuna sera ya kuhimiza utaifa kwa vijana wetu na wananchi kwa ujumla. Sasa huwezi, utaifa unaanza kwa mtu mmoja, mimi, halafu tunakuwa sisi. Lakini unapotizama tamthilia ya Ottoman, unaona kabisa kwamba kuna viashiria vya uchokozi wa kidini ambao uko moja kwa moja, nitakuja kuelezea huko mbele. Lakini wizara pia ina sera ya kuhimiza utu katika maendeleo ya taifa. Utu ni pamoja na kupendana. Sasa tunapoachia watu wanaanza kuonyesha tamthilia za kuchinjana huku wanatumia maandiko ya dini, hapa kidogo kuna shida. Sasa huwezi kuhimiza utu huku unawaachia watu wanaonyesha tamthilia za kukatana mapanga na kuchinjana kwa kutumia maandiko, lakini ukiangalia ndani kabisa kuna kiini cha udini kiko ndani yake. Nini maana ya upanga wa haki? Na kwa nini Ottoman anasema Mungu ni mkubwa huku anachinja watu? Hebu jiulize tu kwanza hayo maswali, halafu nafikiri utaelewa nini ambacho nataka kukizungumzia hapa sasa. Ottoman ni tamthilia mbovu, mbaya, yenye ubaguzi wa kidini, lakini pia yenye chokochoko za kidini. Haifai kuonyeshwa kwenye public channel, haifai kuonyeshwa kwenye taifa letu, kwa sababu taifa letu haliongozwi kwa misingi ya kidini. Upanga wa Haki umesimama kama sharia, na Azam Media wanafanya makosa makubwa sana kurusha tamthilia kama ile kwa sababu ina mlengo fulani. Ni kwa nini nasema hivyo? Twenda na mimi taratibu, utanielewa tu. Ulishaona wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameigizwa katika movie au amechorwa vikatuni? Ulishaona wapi? Hebu jaribu kujiuliza kwanza hilo swali, alafu ujipe majibu we mwenyewe kwanza. Mtume Muhammad haigizwi wala hachorwi kwa sababu ya heshima aliyokuwa nayo, kwa sababu Mtume Muhammad yeye ndiyo simbo ya Uislamu, na unapotaja Uislamu moja kwa moja unamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumchora mtume au kumuigiza au kumchora vikatuni ni kuudhihaki Uislamu, na jambo hili linapotokea huwa Waislamu hawalifumbii macho, wanalifanyia kazi mara moja. Watu wataandamana, watu watapaza sauti, watu watashinikiza wanaofanya hivyo vitendo waweze kuchukuliwa hatua. Ni miaka michache tu iliyopita kule Sweden, ilitokea kwamba Korani tukufu ilichomwa moto. Tuliona jinsi ghasia zilivyokuwa kubwa, watu walipaza sauti duniani kote, kila mahali watu walipaza sauti. Sehemu mbalimbali duniani waliandamana kuonyesha hisia zao, lakini pia kupinga vikali. Hii ni kuonyesha kwamba Korani inaheshimika kwa kiasi gani, lakini pia wanaenzi mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nchini Ufaransa miaka michache iliyopita, Mtume Muhammad alichorwa kikatuni. Tuliona jinsi watu ambavyo walipaza sauti, watu waliandamana, watu walipinga, watu walikataa, ili kuonyesha kwamba hicho kitu hakikubaliki. Kumchora mtume ni kuudhihaki Uislamu na ni kuwadhihaki wale ambao wanamwamini. Tusijisahaulishe hapa na kujiona kwamba tuko shwari sana. Tukumbuke miaka ya 90 hapa Dar es Salaam, vurugu zilitanda baada ya vijana wachache wa Kiislamu kulishwa nyama ya nguruwe. Tuliona jinsi mabucha yalivyovunjwa, yalivyochomwa moto, watu walipandisha munkari, watu walipandisha wahaka.
na vurugu zikawa kubwa sana, na pengine ingeweza kupelekea nchi yetu kuingia katika vurugu. Lakini tunashukuru Mungu kwa hekima za Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais kipindi kile, aliweza kuwatuliza watu na kutoa neno ruksa kwamba mtu anaruhusiwa kula kile chochote ambacho anaona kinamfaa. Lakini pia juhudi za Mheshimiwa Lyatonga Mrema kwa kipindi kile aliweza kutuliza ghasia na nchi ikaendelea kuwa shwari. Ipo mifano mingi pia Mbagala tuliona vurugu baada ya Korani kuchanwa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nataka tukae vizuri hapa tuweze kuyajadili na kuweza kuyatizama kwa jicho la tatu. Huo ulikuwa upande wa kwanza, upande wa Waislamu. Kama jinsi mtume anavyoheshimika katika dini ya Kiislamu, vivyo hivyo nao Wakristo wanamheshimu Bwana Yesu kama jinsi mtume anavyoheshimiwa. Na hapa nataka niseme neno moja tu, ni nini maana ya msalaba? Ninakuja sasa kwenye tamthilia ya Ottoman. Msalaba ulikuwepo kabla ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na msalaba ulitumika kuwatesa wanyang'anyi. Waligongelewa misumari na kuachwa kwenye msalaba, na msalaba ulichukuliwa ni kama kifo cha mateso, kifo cha maumivu. Na watafiti wa mambo wanasema kwamba wapo watu ambao walitumia ishara ya msalaba karne nyingi zilizopita kabla ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini baada ya kuangikwa Bwana Yesu Kristo msalabani na kufa pale msalabani na kumwaga damu, maana nyingine zote za msalaba zilifutika. Kwa maana hiyo imebaki maana moja tu, kwamba unapouchora msalaba, unapouona msalaba, umemuona Yesu Kristo. Unapodhihaki msalaba, umemdhihaki Yesu Kristo. Unapodhihaki msalaba, unawadhihaki wa Kristo. Na msalaba ni ishara ya ukombozi kwa Wakristo na ni wokovu kwa Wakristo. Kwa hiyo haipaswi kudhihakiwa kwa namna yoyote ile kwa michezo ya kuigiza. Na watu wasichukulie kwamba kuna neno wanasema kwamba wanaita poa. Unajua hakuna mtu mbaya kama mtu ambaye anaona kitu alafu ananyamaza. Unajua watu wanachukulia kwamba Wakristo ni watu ambao hawana shida, hawana matatizo. Yaani unaweza ukawachezea kwa jinsi ambavyo unataka, lakini nataka nikuambie kwamba kila kitu kina mwisho na kila kitu kina limiti. Hawa watu wanapofikia mwisho, wanapoona kwamba wanadhihakiwa, wanapoona kwamba wanadharauliwa, ikifika mwisho, nataka nikuambie huwezi ukawarudisha nyuma tena. Tena ni afadhali mtu ambaye anasema, anashika mabango, anatoka mtaani, anatoa hisia zake, lakini kuliko mtu ambaye hasemi. Sasa nataka kusema nini hapa? Ottoman ni tamthilia ambayo imekuja kutukana Ukristo, imekuja kuufedhehesha Ukristo, imekuja kuudharau Ukristo kwa kisingizio tu kwamba ni tamthilia, lakini ukiangalia hakuna tamthilia, kuna agenda nyingine ambayo iko nyuma ya tamthilia ya Ottoman. Kwa mfano, mle ndani kuna watu wamechorwa wanaovaa msalaba, na muda mwingine wanatumia ngao ya msalaba kujikinga na mishale ya maadui. Lakini hawa watu wamechorwa kama watu ambao hawajui vita, ni kama watu ambao wanatembea kama nyumbu, hawajui kwamba simba yuko wapi, hawajui chui yuko wapi. Lakini pia wamechorwa kama watu ambao wana haki ya kukatwa shingo, wana haki ya kuuliwa. Nataka niseme kitu kimoja, unapoambatanisha mchezo wa maigizo na Korani au na Biblia, maana yake hapo sio utani, sio uongo tena. Sio kama vile labda tuweseme kwamba Rambo anacheza anawamimina watu risasi. Unapoambatanisha michezo ya maigizo na maandiko ya dini, maana yake hicho kinachochezwa ndicho kinachotakiwa kifanyike. Nataka nieleweke katika eneo hilo hapo. Sasa Ottoman amechorwa kama mtu gani? Ottoman amechorwa kwanza kama mwenye dini, kama mmiliki wa dini ambaye yeye ana haki ya kuua, ana haki ya kuchinja. Lakini pia Ottoman hasikilizi la mkuu wala la mfalme, kwamba yeye akiamua la kwake hawezi kumsikiliza mtu yeyote. Sisi tunaelewana? Lakini pia huyu Ottoman amechorwa kama mtu mwenye upanga wa haki. Sasa nataka nije hapa kwenye upanga wa haki. Unapomvisha mtu upanga wa haki kwenye nchi ambayo haiongozwi kwa misingi ya dini, alafu unarusha hiyo tamthilia kwenye public channel, watu wanakatana mapanga, watu wanakatana shingo. Unataka kupandikiza mbegu gani kwenye vizazi vyetu? Unataka kuwaambia nini watoto wetu? Unataka kuieleza nini jamii? Maana Ottoman yeye anatumia Korani, anatumia maandiko, anasema kwamba yeye ana upanga wa haki na yeye kwamba ana haki ya kuwaua wazushi ambao hawaamini imani yake. Sasa nini maana tamthilia hii? Tamthilia hii inatufundisha nini? Nataka niseme kitu kimoja kwamba kuitengeneza brandi ni ngumu, lakini kuporomoka kwa brandi ni kitu ambacho ni rahisi sana. Bakhresa au Azam Media ametengeneza brandi yake kwa muda mrefu sana, na pengine amepitia mambo mengi sana mpaka hapa alipofikia. Lakini nataka nikueleze kwamba unaweza ukajikwaa ukope wa jicho lakini madhara yakaupata mwili mzima.